Karibu ndugu mpendwa kutufata tena kwenye chaneli yetu Mhubiri na Mashauri. Leo tutazungumzia Pasaka. Sikukuu ya Pasaka ni wakati muhimu ikihusisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndani yake, ndani ya Pasaka kuna mafundisho mengi na kuna mambo mengi muhimu ambayo ndugu mpendwa ungelifaa uweze kuielewa. Karibu tufate mpaka mwisho. Pasaka ni sherehe ambayo ilianza kwa Wayahudi na iliwakumbusha jinsi Mungu alivyowakomboa Waisraeli kutoka katika utumwa wa Misri. Tunakumbuka ya kwamba Waisraeli walikuwa Misri na waliteseka, walikuwa watumwa. Mungu aliwaagiza Waisraeli wakumbuke Pasaka kila mwaka. Neno Pasaka ni kipindi ambacho Mungu aliwalinda Waisraeli kutokana na lile pigo kubwa la kuua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri. Mungu aliokoa Waisraeli, mzaliwa wa kwanza hakufariki, lakini kwa Wamisri kila mzaliwa wa kwanza aliweza kufariki. Wewe kama mzazi, wakati jambo hili linafika ni huzuni sana, tena katika nchi yote ya Misri. Kabla ya Mungu anja pigo hili la kuua wazaliwa wa kwanza katika Misri, aliwaambia Waisraeli kwamba wapakae damu ya mwana kondoo au ya mbuzi kwenye milango yao. Unaweza kusoma Kutoka 12 shairi la 21 na 22. Na hiyo damu ambayo walipaka kwenye milango yao, wana wa Israeli wote, hakuna hata mmoja ambaye alipatwa na hii kifo. Lakini wa Misri wote wazaliwa wao wa kwanza walifariki. Alafu kwetu wa Kristo, kwa nini kusherehekea Pasaka? Sababu hii tutaipata katika Luka 22 shairi la 19 na la 20. Yesu akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi akisema, "Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu." Ni neno la Bwana. Yesu yeye mwenyewe anasema tufanye hivyo tunapomkumbuka yeye. Damu ya Kristo ni zaidi ya kondoo ile ambayo Waisraeli walichinja, sababu Kristo alikamata nafasi yetu sisi ambao tungelikufa, lakini Kristo alikufa kwa ajili yetu. Sawasawa vile kondoo ilikamata nafasi ya mzaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Zabihu ambayo Yesu Kristo alitoa yeye kama mwana kondoo kwa ajili ya dhambi zetu ni zaidi ya huyu mwana kondoo. Kutokana na utumwa wa dhambi ambao tulikuwa ndani yake, tulikuwa tunastahili kifo, lakini Yesu Kristo alichukua dhambi za watu wote, yeye akafa kwa ajili yetu, na sisi tukatoka katika utumwa na akatukomboa tu kwa dhambi. Maana ya Pasaka tunaweza kusema kwetu sisi waamini ni nini? Jambo la kwanza, Pasaka inakumbusha kuhusu nguvu ya ufufuo na matumaini ya maisha ya milele. Yesu Kristo alifufuka. Nasi tunapoamini tuna maisha ya milele ndani yake. Hata tukifa tutafufuka tena na kutawala naye milele. Nakumbuka tunaimba, nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Jambo la pili, wewe mwamini, Pasaka ni upatanisho na Mungu. Ni wakati wa kufikiria juu ya dhambi zetu na kutafuta msamaha.
Unakumbuka namna gani ulivyokuwa mwenye dhambi lakini umesamehewa. Na kama haujakubali msamaha huu, ni wakati sasa wa kufikiri juu ya dhambi zako na kutafuta msamaha. Ufufuko wa Yesu unatukumbusha kwamba tunaweza tena kuungana na Mungu. Jambo la tatu, Pasaka ni ukumbusho wa upendo na huruma ya Mungu. Pasaka inaonyesha upendo wa Mungu kwetu kwa kutumwa kwa Yesu ili atukufilie juu ya dhambi zetu. Hakuna mapendo kuliko haya, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Jambo la nne, Pasaka ni ushindi juu ya mauti. Inatufundisha kwamba hata katika nyakati ngumu tunaweza kuwa na matumaini na ushindi juu ya mauti na juu ya dhambi. Yesu alishinda dhambi na mauti, na sisi ametupatia tushinde dhambi na mauti. Sikukuu hii inatuhimiza tuishi maisha yenye maana, maisha inayoleta utukufu kwa Mungu, maisha ambayo inayoleta utukufu kwa yeye aliyetupenda, akatuponesha na mauti, akatupatia uzima wa milele. Kwa ujumla, sikukuu hii inatufundisha kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo ambao ni msingi wa imani ya Kikristo. Ufufuo huu unatupatia matumaini ya maisha ya milele. Inatukumbusha msamaha tuliopata, na pia sisi tunaweza kusamehe wengine sababu Mungu alitusamehe. Ni wakati wetu kuonyesha upendo na huruma kwa wengine, tukikumbuka jinsi Yesu alivyotupatia upendo wake wa kweli. Tukumbuke ya kwamba tumekuwa washindi juu ya dhambi. Tukifa tutafufuka tena. Tuna uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo.